Umelala, wewe umelala, umelala uelewi.
Hey,
Nilikuwa nakwambia juzi lakini huko unaelewa. Unakumbuka siku wakilalamika wakisema wameblokiwa kwa sababu ya birthday ya mtoto?
I know.
Hiyo ilikuwa ni njia ya kuonyesha kwamba asubuhi
You are right. You are right. Okay, you are right. I know. I knew there was something. There was something beyond. And there was something beyond, but I knew. Sijakunywa of the last 2 weeks. I knew there was something. I knew kuna kitu. Yay! You are right.
Sasa
Ai.
hiyo siku wakilalamika wameblokiwa, ilikuwa njia ya kufunika Melinda macho, kumuonesha kwamba sisi hatuna time yenu. Lakini asubuhi walikuwa na yeye hapa Astro, hapa Masai Road. Alikuwa hapo, alafu mimi nikaambiwa, wewe kuja haraka haraka ndio ishaiva.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
You both are attending. Nikasema ndio niende nisione mtu yeyote huko. Nikaenda pale pale Lavu Tawala. Nilianza kwa nyumba. Mtu alinibaia Hennessy hapa juzi. Nikapiga tots 8. 8 of them. Alafu nikaenda Lavu Tawala nikapiga 10. Total to 18. Nikachukua Red Label nikaweka kwa gari. Alafu tukachukua tukaenda sasa na Faith Peters. Kufika hivi, mtu wa kwanza kuona ni Kolo muuza kinembe ya mke wake. Na Kolo with all the audacity akanisalimia. Alikuwa na Kate. Ati habari yako Peter Kioi. Nikamwambia enda uza kinembe ya mke wako. Naweza sahau kila kitu lakini sikusahau nikikwambia kwa ground kuja ufanye kenye unataka saa hii na ulishindwa. Nikuone siku nyingine ukipiga kelele kwa mtandao. Na jana nimekutukana kwa ground na ukashindwa kujibu. Na hukujibu ulinyamaza na ukaenda. Nikuone ukinipigia kelele, hi Mike. Nilikwambia kwa ground, wachana na kuambia kwa TikTok. Enda uza kinembe ya mke wako. Na hukufanya kitu. Nikuone tena ukipiga kelele hapa. Nikuone. Kama kwa ground unatukanwa mpaka ukiwa hapo, ujue bado ufiki bei. Wewe ni mtu wa kula matapishi yangu. If you know, you know. Ati alikula Kate. Akule Kate, akule mama yake, ama akule nani? Hainisumbui. Mimi hata hainisumbui hiyo. Okay, that's not my problem. It doesn't bother me. It doesn't bother me. Hainisumbui hiyo. Okay? That doesn't bother me. No. It's not my business. Okay? That's not my business. Sikiza nikueleze. Mimi niko sawa. Kula mpaka mtoto wake, mpaka mama yake, mpaka anko yake, mpaka shisho. Hii ni, that's not my business. It doesn't really bother me. What bothers me ni wewe kuuza kinembe ya mke wako upate unga. Na sijasahau Wakenya kenye mmenifanyia jana. Jana mmenikon. Jana mmenikon. Jana. Wakenya mnanikoniki kila siku, mnaniamini ndio mnanitusi. Jana nimeenda kwa Faith Peters nikasema kama mpesa yako haisomi kwangu, usiwahi kuniitisha msaada. Juu umenipea nini? Nilitumaniwa 10 bob mingi. 10 bob mingi. 10 bob mingi sana. Kuja hapa tena. Nilikutanaga na mama yako, ujuange mama yako alikuzaa kama baada ananyesha.
Alisema nilimwogopa. Mimi alisema nilimwogopa. Mimi niogope mtu? Mimi nimwogope na nimwambie aende akauze kinembe ya mke wake wa ground? Sawa. Kama alisema hivyo ni sawa. Mimi nimuogope na nimtumia live location? Sawa. Cindy ako hai? Tuanze na hiyo. Hello. Is Cindy alive? Juu wewe acha kuniandikia ulinifulizia kama nilifuliza. Cindy ako hai? Jana Nelly Noel ndiye aliharibu hii kitu. Niwaambie. Nelly Noel ndiye aliharibu. You kissed Cindy. I never did that. I was talking to her kwa masikio. Kama hiyo ni kissing kwenu, enda uliza mama yako anakisa aje babake. Umbwei. Cindy ameamka. Ngoja niwaambie what happened. Ndio Cindy akazima. Nitawapea chai yote hata ya Rapho. Nilikuja kuokota chai pia. Nilikuja kuokota chai. Mkumbuke hivyo. Nilikuja kuokota chai. Nilifika kaambua nilienda na Precious na Faithem na Bontuil. Tukatulia vizuri, tukakunywa soda, tukachill. Emma gave us a very good service, very good service. Except matakataka wengine niliona hapo. Hizo zingine zilikuwa perfect. The function was very well organized. And congratulations to Emma Shir. Shida ni moja ya Mashir. Lakini si shida kujiita babe sio kesi. Hebu mtap. Hii ni 9K taps naona hapa. Ama naona zangu. Ni 900K ama ni 9K? Ujaenda kwa Kaluma wewe enda. Mosquito mjinga wewe. Nimechoka hiyo vitu nilikuwa nimelewa alafu ananiambia bado niende tena kwa Kaluma. Yaani ningenibeba. It was successful. Awe, sasa jioni chakula haikuwa poa. Wewe na wewe kama unataka kuharibu event yako always alika Cindy. She will complain every day. There is no day Cindy ataenda mahali akose complain. So wewe ukitaka ku add and nini spice kwa event yako, wewe ita Cindy. Ndio utajua hujui. Huyo ana spoiling events, achana naye. Achana naye. Sasa Nelly Noel ndiye aliharibu hii kitu. Wacha nifike kwa meza ya Nelly Noel nikapata alikuwa na black label. Akaniambia kaa hapa. Akaanza kunicancel yaani nawaambia kama kuna mwanamke anakuwa roho safi hii TikTok ni Nelly Noel. Sawa? Nelly Noel has the best heart. Lakini mama yake akakosea. Akazaa mchawi mwingine anaitwa Diana Rose. Kwa kila familia kunao tabia. Kuna kamchawi na malaika. Kwa kina Nelly Noel, yeye ndio malaika. Kwa kina Nelly Noel. Yes, chao. Hi. Chao tuliblokiwa. Diana Rose ndio mkeka. Na kuna umbwa koko mwingine anaitwa Auka. Huyo takataka anajifanyanga vile yeye ni philosopher akichokoza watu. Ambieni hiyo takataka yenye iliolewa kwa matanga anikome. Auka. Auka, sikwenda kukula bibi ya mkufi mkienda kuzika kina Baba Mona. Huyo mbwa takataka yake ni kujifanya tu hapa, anachokoza mtu akitukanwa anaanza mliniona lini nikicomplain about my game? When did I ever complain? Am I entitled to your money? Huyo msenge kazi yake ni kushinda kulecture out. Jana nilikuwa nakupasha, alafu ukaniambia nikuache. Asubuhi naamka napata nimetagiwa kwa video. Auka kuma ya mama yako wewe msenge. Mshenzi sana. Takataka wewe.
Motherfucker. Yeye ndiye ananichokozanga. Hata simuongeleangi huyo takataka. Akitakanga tu kutrend anaanza kuchokoza Kioi. Au kaunikome kama vile ulikoma kuma ya mama yako ulipotoka. Au kaunikome. Shenzi sana wewe. Wewe uoshe vyombo ukule. Tunajua maisha unaishi US. Malaya wewe. Ama uniletee mama yako nimuoe. Ni utulie. Huyo mbwa mimi simchokozangi. Yeye ni yeye anashinda kiniongelelea kila wakati. Left, right, center. Au kaunikome. Mbwa koko wewe. No, I must call out Auka. You know you guys, you fear him. Mimi simuogopi huyo takataka. Sawa? Sawa? Huyo takataka mimi simuogopi. Auka unikome. Sikutombagi mkundu mimi. Au nioshangi vyombo ndio ukule. I know the life you're living. Sawa? Unikome msenge wewe. Idiot, unakaa Merilinda alafu unakuja kuniaddress. Shenzi type wewe. Sema
Ai, mbona ukali tena? Sasa
nataka aje na mimi kwenda ng'ambo kulima.
nikupeleke kama security. Hiyo uso ni ya security.
Usa security. Lakini nishika munge, unajua unapeleka watoto wenyewe kwenda kuuawa.
Wapi huko?
Hiyo kazi yenye unatangaza saa hii, yenye unatangaza unataka wanaume waende, wanawake waende, hiyo nchi umeenda, wewe umeenda.
I'm supposed to go there by the course of next week.
Mbona wewe usifanye? Hiyo kazi yenye unasemanga there are jobs here.
Hey, umefanya
Hiyo kazi yenye ngoja, hiyo kazi yenye unasemanga
why are you shouting? Aha.
ngoja, hiyo kazi unasemanga watu waende, wewe ushaifanya?
Sijaifanya kazi ngumu. Nimefanya kazi za hapa Kenya na kidogo Dubai. Ati huyo ni mlevi bado alikuwa Cindy. Who is alikuwa Cindy? Eh.
Ngoja kidogo nakuja.
Oh, sawa.
Shuka chini na huko. I don't negotiate with them. I don't negotiate with the terrorists. I don't negotiate. I don't negotiate with the terrorists. No negotiation here. Hiyo nayo ndio sitafanya. Umesikia? Hiyo usifanye, tusidanganyane Wakenya. Wakenya tusidanganyane. Na nataka kuambia watu, kuishi vizuri na watu kuna kupatia faida na amani. You having your good heart with kukaa vizuri na watu is good. Merilinda, umeona bwana yako vile amedhalilishwa jana? Aliambiwa anabamba mafala. Nisikia wakaba akasema, ila wewe mtu mwana mno. Yaani unajua uelewi, alisema wewe ni mpumbavu sana. Walikuwa unaimba lakini bwana yako anaambiwa kana kage zake mtu mwana. Yeye na utuma mingi. Yeye na usenzi. Ulisikia bwana yako akiitwa cha Muthengi. Unajua cha Muthengi ni nini wewe? Wewe Merilinda. Bwana yako na ni tabia yako tabia yenu ya kukaa. Ndio huyo bwana yako sasa anakula bibi ya marehemu Kilema. Kama hujui bwana yako anakula nani, nakwambia saa hii. Na sidanganyi. Na ukitaka unitext WhatsApp nikutumie video. Wakiwa pamoja kwa hoteli. Huku umeachwa kwa nyumba ulee mtoto sufuria ya mjane wewe. Wewe bwana yako huku utawala.
Zile Airbnb za bibi ya Mkufi ndio lodging zao. Ndio lodging zao wewe Belinda. Nimekwambia. Nimekwambia wewe endelea kulea huko, sisi tunakulana huku. Sawa? Na tunaelewana. Na yeye bibi ya marehemu yeye analamba kila kitu huku nje. Analamba mpaka maid wake. Si mnajua maid ni nani? Unajua wewe sitaki kuwapatia details leo. Leo ni ile siku sina kisirani. Eh? Ni kweli?
Hai Kioi.
Hello my sister, how are you?
Kwa nini unakaa hivi mtoto mdogo? Kwani uliwasha pombe? Why you glowing?
Pombe. Pombe nikiwasha ni kama wewe uache umalaya. Hakuna kuacha.
Naona kama umeenda facial baki unakuwa mweupe.
Ah, we wakumbushe ni 3000.
Mbona huko Nyeri? Niko Nyeri. Wewe ndio GPRS. Ma'am, ungesoma ufanye kazi ya kuangalia location.
Kumanyoko. Au ngoja nikwambie kitu. Kuna watu tabia zao ni kuja kutuuliza kama hatuendi, kama hatuendi. Takataka hizi mmeenda.
Ni kama kuna bwana yake hapa, yeye ananiuliza akinyambanyamba kwa kitanda yake. Ni kama alinipea fare. Ah?
Umbwa eh. Asia hizi.
Shwari, wewe ungeamka, ungeambia bwana wako amke.
Kazi
Mimi wangu aliniambia nisiende, wewe ungeambia wako amke aende kwa kina Kaluma boy. Nonsense.
washa wewe, tulia, tulia wewe.
Ehe.
Jana nakupea update za jana wewe.
Ehe. Jana ulikuwa kule kwa Rurashio.
Jana nimeenda na show lakini hakukuwa na mzee. Kujioa ni mzuri.
Give me tea.
Sasa sikiza nikueleze pole pole. Sasa niliamka.
Chukua nini? Naweza tafuta, naweza pata unga. Chukua game. Juu tuko wawili.
Naweza pata kadogo hakuna shida kupata.
Chukua uongea tukiongea kwani masikio inafugika? Ehe.
Sasa wacha nikwambie. Nikaamka. Sikuwa, nilikuwa nimesahau kwamba kuna event ya Mashiri. Sasa
Mimi Mali Safi alinidanganya.
nikakuja live.
Mali Safi anatuma nitukanwe huku kote. Mali Safi alituambia atatupigia simu asubuhi. Hiyo ghasia. Ehe. Twende nalo.
Mimi nikafungua live. Nikaona hapa online tu, uendi kwa Emma, uendi kwa Emma. Nikasema, naenda, wacha niende.
Acha ni
Sasa nikavaa shati ya white. Nikaona message imekuja huku kutoka kwa mama. Mmepanga. Ule mwingine anavaa white na wewe unavaa white. Nikasema kwa nini yule anavaa white? Wacha nivae black. Nikavaa black. Nikaambiwa haya mmepanga, wewe umeenda Isa na yengine umeenda Isa. Nikajiambia nilikuwa na
nani huyo? Mashiri sasa. Ulikuwa unapanga nani alikuwa avae white na wewe white?
si ya Mashiru. Kule nyumba ilibomoka.
Mashiri.
Huko.
Kule nyumba ilibomoka. Oh, alikuwa kameda.
Sasa tulia.
Ehe.
Sasa nilipata message yake amedelete.
Ehe. Ehe.
Nikajua hiyo message inasema tu unaenda huko. Hiyo si unajua mtu umekaa naye.
Na kule ni kwa ndoa, kwa couples.
Nikamwambia, excuse me, just woke up this time. I saw your message deleted. I was deeply asleep. He? Mimi si nikaamua nikavaa vile nimevaa, nikakunywa Hennessy sasa ndio nisiende nikiwa normal.
Ehe.
Hey. Nikaenda nikakunywa 18 shots, nikabeba black red label na nikaamua kwenda. Kushuka hivi kwa gari, mtu wa kwanza kuona ni yule mtu anauza kinembe ya mke wake. Akiwa na nani? Na nyumba imebomoka. Walikuwa wawili.
Goja, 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 goja. Ulikuta Koro akiwa na Kate.
Wakiwa wamesimama.
Kwa mataga, kwa rurashio.
Sasa Kolo sasa
Ehe.
mimi Kolo akaniambia, akanisalimia. Peter Kioi, habari yako? Nikamwambia enda uza kinembe ya mke wako. Wachana na ile namwambianga online. Nikamwambia kwa ground, enda uza kinembe ya mke wako. Huyo mwingine nika assume. Kawachana na hiyo. Nikaona wa Kolo amepotea. Hakukuja venye tulikuwa. Na nikasalimia watu. Kisirani nikipita pita hivi nikasikia tena. Mundu wetha enda utumwano. Huyu mtu ako na ujinga. Unajua nani alikuwa anaambiwa ako na ujinga?
Ehe. No we na utumanu.
Ni Rafo. Ni Rafo.
Rafo.
Wamelilida.
Na niliambia Merilinda.
Alikuwa anajua na nani?
Si Wakamba alikuwa wanaongea hapo.
Ehe, Ngai. Kwa hivyo kulikuwa na chai chai. Nini alifanya ule mzee?
Alikuwa anaimba alafu unajua niliambia Merilinda akuje nimuoneshe mahali mke yuko, mwande bwana yake yuko. Bwana ako na nyumba Utawala, lakini ubaya
Ule mzee mimi naonaga akiwa red flag. Mimi naonaga akiwa red flag. Siku na siku tulikuja hapa, siku na siku alishikwa ati amepatia mtoto mdogo mimba.
huyo hata
Mimi huyo mwanaume naonaga akiwa red flag sana.
unakumbuka?
Mimi hapo naonaga. Nifanyie ile ingine nikisiagia pesa, haisi toka. Ehe.
Lakini nakwambia, wacha nikueleze, lakini wacha nikuambia kama kuna ndoa imeteseka hii dunia ni ya Merilinda. Unacheza kuingia kwa mtungi kwa ndani ya drum ikiwa na maji na uko na mimba.
Si lazima afanye hivyo ndio alishe huyu. Lazima mahitaji yako lazima ufanye nani pita. Lazima ufanye kitu. It's okay. That's hiyo ni mboka, ni sawa. Hata akiingia kwa show hata akunywe makojo. Mzee lazima akae poa, which is fine.
Kwambia.
Na kwanza kama sijasahau, mnafanyaga makosa sana watu wa TikTok.
Na mimi
Hakuna mtu anajua ngoma za Merilinda. Niliona wakiperform hata leo tu anaibanga. It's not fair. No, it's not okay. Hata moja. Wanariporo hamjuagi nyinyi wote wimbo zote hata Masir birthday girl. Amenyamaza hadi nikashangaa Mungu. Nilikuwa nawaona YouTube. Nikajiuliza Mungu. There's no way you don't know. Wewe hebu niambie ngoma moja
Ya nani?
ya Mary na ya Kapo. Tuache na hiyo, tuende kwa Kate na Kolo. Tuende nalo.
Sasa hiyo baada ya hapo nilitoka tukaenda kwa bar.
Walirudi aje nyumbani?
Sasa
Nani alirudi na nani?
hapo kuongea ukweli Githaiga, sikiza niongee ukweli yangu. Nilikuwa nimefika kwa bar nikapata Nelly Noel. Huyo malaika wetu, huyo mama anakuanga roho safi.
Najua Nelly Noel, I know her.
Alikuwa na black label. Si akanikaribisha akaniambia kaa chini.
Eh.
Nikakunywa toto. Nikafikiria sister yangu nikienda kumpatia pombe atakuwa sawa. Cindy. Nikabeba kidogo, kadogo kama haka kiasi hiki. Nikamwambia wacha kwanza nikunywe hii.
Kwani unakunywa chang'aa leo?
Nigiri nawe.
Oh, eh.
Sasa nikabeba kadogo.
Nataka kujua venye Kate walienda nyumbani na Kolo kama walienda pamoja because kama walienda pamoja uligongewa.
Mimi nimegongewa aje? Hiyo ni hiyo siku kugongewa hata kama aligongwa. Kwani wewe nikuulize wewe?
Ai, Peter, si bado mko pamoja tu, bado mnachatiana mkiulizana kwani unavaa hivi unavaa hivi. Sasa ni watu wanapendana ya hawa. Kama mlikuwa mmeongea.
Wewe kumbe ushiki leo network yako iko chini. Mwenye ananiuliza hivi
Si unasema mpaka akakuuliza kama unaenda kule, mpaka akakuuliza kama umevaa hivi na ule.
uele, nakwambia text yake yenye nilipata imedeletiwa. Ni mtu mwingine alikuwa ananiuliza mmepanga na Kate. That means it's the current. Anaitwa Gari.
So mtu wako amekuwa assimilated na Kolo.
I don't know. I don't really know. Unaona hiyo? Wacha nikwambie, ukiwahi jipata Githaiga, wewe nikuulize ile siku ulikuwa na ule mtu wako alikununulia has. Ule bwana yako mwenye alikununulia has last time nikakwambia Githaiga, tumeingia kwa has. Nikashindwa kuendesha, si nilishindwa kuendesha.
Ai, siwezi kumbuka vizuri Kioi, lakini sawa tuendelee. Ehe. Huyo mtu wangu alinibaia hasa ehe.
Saa hii ukisikia kwa mtu mwingine
Kioi, sasa ni mimi umebidi tunaongelea watu wawili tunajua hata hawajui nani unaongelea. Tunaongelea mambo ya Kate mwenye tunajua, tunaongelea Kolo. Kuna siku ulisema uligonga bibi ya Kolo, ungegonga bibi ya Kolo. Sasa Kolo ametake ame revenge. Can we say that?
that one I don't see it because it is not in my heart. Mimi nikitaka Kate back,
Nipeni roses.
mimi nikitaka Kate back, it only takes 1 second, not 1 minute, 1 second.
How will you take something that is with Kolo again you take it back?
And that's why I'm saying nikitaka, that's 1 second. But juu sitaki, that one it's a past tense.
You let go. Uliwacha iende.
You let go. Unaacha mambo inasonga. Hii dunia
Lakini wacha tupigie Kolo makofi because of that. Amejaribu. Si ndio?
mpige
One rose. Alafu kuna ule bibi ya Kolo sasa bado ako hapo anasema ameolewa.
bibi ya Kolo ndio kitega uchumi kama Merilinda.
Oh, hawezi kuachiliwa.
Lazima Kolo auze kinembe yake ndio akule. So ulisikia alisema amelala njaa, kibidi aende
Koro nayo saa ingine anatesekaga. Hii kiburi inakuwaga ujaruo tu. Saa ingine anateseka kama alishikwa akakosa mpaka 10,000. Saa ingine mimi naonaga hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli anatesekanga. Hii kuongea kisugu mingi, kiburi nini, kama anauza panti hapa. Alafu akiwe anapewa 1000, nimenunua panti, anapewa pesa anakula. Hapo kuna kashida.
alikula pesa ya biashara, akakula pesa ya kinembe, ikabidi ashike kawera tena.
Hata yangu si mtu wa Amerika alinibaia panti za 1500. Koro akakula, hata hakunipea. Mtu anakuja kuniambia Githaiga ulipata suruali.
Eh?
Namwambia suruali? Eh, nilitumia Kolo 1500 akuletee suruali. Kolo alikula zote, ndio maana hiyo biashara ilianguka. Huwezi kula sagu. Eh. Imagine unakuja kuuza suruali hapa, mtu ananibaia jaini, ugurire thuruali. Uambie mtu aniletee. Hiyo panti zote anakataa naso. Eh? Alikula mpaka stock. Ni kiburi na kuaga mingi, pesa hakuna. Tuthi na mbere ehe. Jana mundu mutumanu kule kwa Miri ehe.
Sasa jana kaenda kwa mimi nikatoka nikaangalia Rapho. Alikuwa anakaa ni kama ananuka na ni msafi tu. Kwa nini watu wanamtoroka?
Eh?
Na lakini Githaiga unajua mimi naye.
Eh, ongea tu, hakuna shida, nakujua. No problem. We talk to you talk the truth.
Sasa unajua.
Unajua kuna ukweli unaongea. Juzi niliuliza mtu swali akanikonfirmia. Niliuliza mtu swali ile ulikuwa unasema hapa ya wakubwa. Na mtu akaconfirm kitu nikasema ah, kwa hivyo kio yako mrefi. Endelea. Ehe.
Wacha nikwambie hiyo swali uliuliza. Uliuliza kama ule kijana yetu mrefu hivi ya wa Aisha Jumwa kuna Jumwa.
Niliuliza hivyo eh. Juu mimi sikuwa naamini kenye unasema, kuuliza nikaconfirm na mtu nikasema wa.
Mimi siongeangi uongo.
Ehe.
Sasa huyo kijana tutafikia mwisho. Lazima tumrudie tena because ameni address. Tulia. Sasa lazima nimrudie tena. Leo navunja hiyo ndoa. Na navunja na evidence. Leo nataka kufungua Aisha Jumwa macho nimwambie mwenye anagongewa na yeye. Tena rafiki yake. Kijana amevuka mipaka. Ulisikia wanasema kunguru hawezi fugika, kunguru hawezi fugika. Huwezi fuga kunguru.
Kuguru afugiki, kuguru afugiki ni ukweli ehe.
Kunguru hafugiki. Hawezi fuga kunguru. Unaelewa? Eh? Na wacha kwanza ni address hawa kumanyoko wanani watch. Watu 1400. Mbwa hizi. Mnangoja na gongwa na 557 na mnasikiliza mshene yangu. Idiots. Haya.
Wako 1400, sisi tuko 24, so hatuwezi fanana. Ehe.
Sasa mimi mdomo yangu ni mbaya. Niliuliza Rapho, uko na boma mbili na unaona shida ni gani? Na nikatoroka. Unajua uko na boma gani na gani wewe?
Kana gani?
Ubaya wewe nikikwambia utamtetea.
Na mtetea aje kwani mimi najua boma zake?
Ako na boma ya kwanza amelilinda kitega uchumi. Na ako na huyu Madam All White, bibi ya marehemu wetu. Wewe umelala huku, umelala. Umelala, wewe umelala. Umelala uelewi.
Hey!
Nilikuwa nakwambia juzi lakini huko unaelewa. Unakumbuka siku wakilalamika wakisema wameblokiwa kwa sababu ya birthday ya mtoto?
I know.
Hiyo ilikuwa ni njia ya kuonyesha kwamba asubuhi
Ah. Ah, you are right, you are right. Okay, you are right. I know. I knew there was something. There was something beyond. And there was something beyond, but I knew. Sijakunywa of the last 2 weeks. I knew there was something. I knew kuna kitu. Yay! You are right. Eh? Ai. Ai.
Hiyo siku wakilalamika, wameblokiwa, ilikuwa njia ya kufunika Merilinda macho kumuonesha kwamba sisi hatuna time yenu. Lakini asubuhi walikuwa na yeye hapa Astro, hapa Masai Road. Alikuwa hapo, alafu mimi nikaambiwa, wewe kuja haraka haraka ndio ishaiva.
Nikachukua nduthi mpaka hapo, nikashuka hapo, nikasema aerafo aerecho aebansi, na nikaenda jioni saa
Na jana walikuwa wanablokiana usiku kwa TikTok.
na usiku alikuwa block.
Hey.
Sasa jioni bado haikuiva, unajua
Hey! Hey! Oh! Uwa.
bado sijamaliza.
Ayo.
Sijamaliza. Jioni sasa, after one day, jioni yake waka drive in na bibi ya ukufi yetu, wakaenda Afro Sayari Utawala. Na mimi ni nani? Huko
Afro Sayari hii bypass. Eh.
kwa hapa Eastern Bypass.
Eh.
Sasa mimi ni mjinga, nikaitisha ile BNB, lakini nikaitisha mimi sasa hiyo siku nikajiita Joseph. Unajua kuna BNB tatu, nikaitisha moja na nikahakikisha hizo zingine mbili nijue ni nani wataenda. Unajua, guess who went there? Dunia haina huruma, dunia haina huruma.
Dai.
Alafu sasa shida ni si hiyo, shida ni bibi ya mkufi na mbochi yake wote pamoja. Wa
Gathiri.
Yesu ni mwema, mimi sijataja
Nimeishiwa mpaka na nguvu guys. Nimewahi kio. Lakini wacha nikwambie Kioi. Wacha nikwambie mimi. I've been in this app for some time. Najua kila mtu na tabia zake. Najua kila mtu na tabia zake. I know. Akina Mary akiblock mtu haikuangi tu because mimi sinakuja hapa nikunywa chai yake daily.
Haikuangi because of haikuangi because
Sinakunywa hapa chai yake daily, naongea naongea naongea. Mimi siblokiwi kwa nini? Na tuchezangi hata game. I knew there is something beyond this of birthday. Hana time ya kuja birthday. They asked me for the invite. Hapo kwanza kwa ku ask for the invite themselves. Hey. Mtu mwerefu mwingine mutare. They asked for the invite themselves, then they said they will not have the time. I knew this drama goes beyond birthday a 1 year old. I knew that.
Hapo nyuma ulikuwa unakumbuka kuna madam alikuwa anajitaga Nurse Judy.
Najua Judy.
Alikuwaga gifter wa Merilinda. Guess what she paid herself with? Power, power. Naishi wa power.
Ni hapa.
Akagongea Merilinda. Akagongea Merilinda na Merilinda akamblock.
Sasa si hata unajua mimi nakulisha na nalisha mzee wako. So wacha mimi itabidi. Mimi usilete mtu wako huku utagongewa na magifta. Yo. Hey!
Our gifter. Hata wacha sasa, wacha nivunje ndoa.
MC wa power. Ah.
Wacha nivunje hii ndoa, wacha nisababishe hii ndoa, nimwambie ukweli.
Sema tu, sema tu, tushasema na ukweli haifishiki.
Sasa wacha nimwambie. Hiyo siku Mary, hiyo siku bwana yako alikwambia anatoka nyumbani aende akaperform Mombasa. Hakuenda Mombasa. Hiyo tiketi ya ndege ya Malindi alienda hivi na akarudi Nairobi the same night. Alikuwa na madam mwingine wa kutoka Sydney. Huku walikuwa wameenda pale Weston Hotel
Kwa Kasongo.
na wakatoka Weston wakaingia Syokimau, wakaenda Syokimau hapo Great Wall, akaingia kwa nyumba yake room number 17, akaenda na kuja Meridi kupeleka kwa hiyo nyumba juu najua kuja kupeleka twende twende kupeleka tuandamane.
Najua Great Wall, najua Great Wall. Kama Mary anashukungu kitu, atawaka moto leo. Guy. Guy.
Githaiga nikishikwa ni wewe, wewe ndio ulifanyaga nifunguke hii tiketi.
Ukishikwa tabia mali safi ya kuja kutoa, si tutashaga. Ah.
Maliza atakuja kunitoa na yake, sikia polisi anafunga nyumba na kifuli tano.
Guy. Unajua mimi kutoka ile siku nilisikia huyu amekula mtoto, amepea mimba, ameshikwa na ako na bibi. Hapo nimeona red flag.
Ngoja nikueleze hiyo story sasa. Wacha tuwakumbusha wa new, wacha niwakumbusha wa new our TikTokers.
Mtu wa kucheat ni wa kucheat tu. Mtu wa kukora ni mkora.
Wacha niwakumbusha what happened na nikwambie sasa.
Guys, 14 roses. Niko kasi bado natafuta unga. Ehe.
Wewe angalia message usiane wewe.
Tupatie udaku.
Haya. Sasa wacha nikueleze hiyo siku. Si kuna kitu hatukuwa tunajua, baadaye ndio tulikuwa tunajua. Mtume hiyo siku Mary Linda aliamuka wakakosa namna rent. Ikabidi akaambia mzee, si unajua mimi nachezanga pande hii na wewe leo cheza pande ya
Yako.
mzee. Akakosa idea, ikabidi aende akasema, akaenda akamwambia sasa, wacha mimi nikuwe nimeshikwa, alafu wewe utaenda online uambie nimeshikwa, tunataka milioni ngapi? Ndio juu ni bibi ya yule mtoto ni mdogo, ni wa shule, na tunataka ku withdraw case. Akaenda kidogo, tunaona Mary kidogo, tunaona Mary Linda, "Guys, niko hapa nimeshikwa, Rafa ameshikwa."
Milioni 2.
Tukakimbia kwa live, tulikuwa watu 4,000.
Nakumbuka mpaka tukalia tukafanya maombi asubuhi.
Tukakimbia tukaenda hapo, Mwiti akani Mwiti sasa, Mwiti akapigiwa simu akaambiwa, because we trust you, ukiapprove hii kesi tunakupatia ka 50. Mwiti akanipigia simu,
Funguka client, funguka.
Mwiti akanipigia simu, Mwiti akanipigia simu akaniambia, ah, unajua Melinda ameshikwa.
Ehe.
Sasa bwana Melinda ameshikwa sasa, anataka 2 million. Nikamwambia hii 2 million tatoa wapi? Akaniambia tuende live. Sasa Mwiti akaniambia tukifika huko hatujuani. Sawa. Nikapigia Richardore. Richardore unajua wakati huo ndiye alikuwa na views. Richardore, tafadhali fungu, kuja kuja huku. Nikapigia. Sasa mtu aliharibu hii mboka kabisa ni Chicha. Tukatuma Chicha kama tukatuma Chicha aenda atukonfamie.
Shisha chairman wa police station. Si nikwambia chairman of police stations.
Akakimbia akafika, akaambiwa atapatiwa 20. Wakati huo Chicha alikuanga askari. Usifikiria tu Chicha kufika, unajua maelewano yake na Mwiti inakuanga chini kidogo, haelewani. Hey, Mwiti akaona atanyang'anywa mboka, akanipigia simu tena akaniambia, Kioi, hii ni biashara. Hii ni biashara. Sasa Chicha akaenda akasema, ni ukweli kabisa.
Mlitukua ngapi hiyo siku? Mlitukua how much?
Ngoja nieleze.
Tulishaga ngapi?
Ngoja. That mboka was unsuccessful.
Hiyo boka iligonga mwamba. Sisi tuliingia ile mrengo ya kusema no kuchanga, no kuchanga.
Na hiyo siku, wacha nikwambie, hiyo siku ni kama Mwiti alikuwa na windwa na shetani. Hiyo siku ni kama Mwiti alikuwa na njaa ya pesa sana, kwa sababu tell me why tulikuwa sasa tukaanza kuchanga, hatujamaliza tukaanza kuchanga, tukaanza kusema mia mia, Mwiti akatuma shilingi 100, mimi nikatuma 500. Kuna kitu inaitwanga, wacha nikwambie kwa hii TikTok guys, kuna kitu inaitwa boosting growth ya kuchangisha. Kama mchangi ni mimi, lazima kuwe na rafiki yangu karibu mwenye ataanza kwanza na hiyo mchango ishike momentum.
Na Katel. Mtandao Varsity anasema arudishiwe dhao yake. Nashindaga hapa nikiwaambia. Mnakuwa ng'ombe. Ehe.
Mwiti akatuma, alafu mimi nikatuma.
Wacha niulize hata mtandao Varsity. Ulikuwa unatuma dhao iende ikatoe mwanaume mzima amekula mtoto mdogo wa shule amempea mimba. Hata nyinyi mnachangianga vitu zingine si fair. Ulikuwa unatuma pesa ikafanya hiyo kazi.
Imagine. Sasa
Mtu mzima Githaiga aende akakula mtoto wa shule ampee mimba, usikie ameshikwa. Unakuja kutoa pesa nitoke. Nikule mwingine. Sasa ikuliwe tu.
imagine.
Twende nalo ehe.
Hiyo wakati kulikuwa na mtu anaitwa Peter Zamuda na Moha na Trisha Khalid.
Nakumbuka za muda.
Sasa leo nataka Nikifunguka Trisha Khalid atanifunga leo. Sasa Trisha Khalid akanitext.
Kumbuka Msakari ako na miba.
Trisha Khalid akanitext.
Ako na miba, hataki maneno mingi.
Ana kwa mimba.
Kwani hujui? Kadarekereria maundu. Hujui maneno?
Ndio
We, kwenda huko uria. Wasichana wetu yote wanaenda kufanikiwa. 14. Moja tunasema moja itwa Kioi, moja Githaiga, moja Mwiti.
14 roses guys. Lakini shida ni moja. Kuna mmoja ninangojea. Kuna mtoto mmoja ninangojea. Na huyo mtoto lazima nimpelekee pampers, nimletee diapers, lazima nimletee kila kitu. Mimi wangu naweza kuwa nimekosa kulisha, lakini huyo mwenye ninangojea lazima akuje na sahani yake. Lazima akuje. Nataka tu kujua atakaa namna gani. Atakuwa DNA nafanya kwa macho mimi. Yo, thank you guy.
Hata mimi huyo nagoja sana.
Ukatuma mara ya tatu.
Huyo nagoja nitajua ni nani. Nikimuona hivi nitajua baba.
Thank you, Sasa nyamaza, tunaendelea. Sasa Mwiti akaona mboka Ivani, akanipigia simu akaniambia tuimbe Yatapita. Ndio ile wimbo Yatapita ilitokea. Yatapita yana mwisho.
Yeah.
Tukirudi kwa mchango tunasema guys, twende, tumefika ngapi? Tulichanga, tulikuwa watu 4,000 lakini tulichanga only 15,000. Hey, wacha Wakenya wakajua ni mboka. Hiyo siku si nilihandwa. Mwiti, unajua Mwiti uruka mtu. Mwiti akafungua live akasema hiyo ilikuwa mboka ya Kioi.
Basi namjua.
Thank you.
Nikiye nipanga mboga.
Akaniruka. Naye mimi ni nani? Nikakaba Merilinda koo.
Na wewe ukupata 50 juu tulitoa 90, ilikuwa tulitoa alafu ikafika 90. Au kupata hata 50 yako?
Tulia nikwambie pia pesa vilikuliwa. Kwa Mungu nisamehe.
Ongea tu sasa, anafaa kukusamehea. Ukiongea anakusamehea madhambi. Atakusamehea ukiongea.
Tukawa kwa mchango, pita za muda akaniuliza, is this real? Sasa unajua alikuwa gifta wangu. Nikaandika no. Mshakali akaniambia endelea kujiweka kwa hiyo mboka utaumia.
Unaona siku mrefu.
Nikaambiwa na Mohaleni. Nikaambiwa na Mohaleni asichangi. Comment section mimi niko hapo juu kusema guys, let's move, let's move. Huko chini wanasema hatuchangi, hatuchangi.
Hatutaki, nakumbuka.
Sasa ningefanya nini? Nikapigia Melinda nikamwambia kwa leo itabidi bwana yako
Mboko imekosa toa mzee ndani.
akasema kai, nakumbuka kama jana, akasema and now what will I do with my husband? He is in cells and I'm in the house. Shetani ni mbaya. Rafa akaongea,
Wamusikia background.
nikajua seli ya Melinda iko kwa nyumba. Hiyo siku
Na mimi nataka kujua hiyo milioni 2 yenye tulikuwa tunaambiwa ati ndio kesi idropiwe ilitoka wapi juu watu wa TikTok hawakuchanga? Because all of a sudden the husband was released unconditionally, kwani kulienda aje?
alikuwa amejishika kwa akili, kwani
Haya, huyo mtoto alizaliwa ama alitolewa? Was that child aborted or was that child brought back? Zaliwad. Juu kama alizaliwa basi familia yetu iko na watoto wawili. Kama ilikuwaga ni uongo ma confess maseme ni uongo, saa ingine mnakuwaga na machi. Na nimewaambiaga nyinyi, nawaambiaga nyinyi na michango. Kama mama wa kuchaga tu bio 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 kacha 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 kacha.
guys, I'm losing every game.
Thank you Sue. Thank you, thank you so much. Dagushi, thank you.
Tangushia ameamua. Ngoja nikuulize, tulia wewe. Kuna ndugu yetu huko analia online, anasema oh, nakufa nakufa nakufa, mwenye ananiua ni huyu. Yeah. Unajua mimi jana nimepata nimekuwa unfollowed.
Tulisema akona minister, lazima angekuwa unfollow. Hata labda mimi ameniblock, Mungu wangu. Labda ameniblock haki nafanya mimi napenda kumwangalia, saa ingine anakuwa na stress. Unajua ni kirefu na kiangalia stress inashuka. Akuwa ameniblock haki.
Leo lazima leo wewe kushika story yangu, labda ushike mimba. Mimi naongelelea mtu mwingine, naongelelea MC
Wewe sema. MC amekublock.
ule mfupi. Mimi ashaniweka huko parking na mimi nikamweka parking.
Juu yako uko na mdomo unasemaga ati anataka kuua huyu mwingine.
Ukilewa unasemaga huyu ndio adui ya huyu. Si lazima kuondokee.
Lakini ukweli ni mambo, ni ukweli. Wewe ya dirisha kali nimeruka wewe. Huyo sasa unajua, ngoja nitakwambia. Sikiza.
Ehe.
Lakini unajua nikiongea ukweli, unajua nikiongea ukweli
What makes you believe that? Because umesema hii story for a very long time.
wanaonanga mimi ni mlevi.
Unaisemanga hata si urefu mimi, me and you even speaking, I've heard you speak about this for a very long time.
Yes.
Why do you believe that one MC is not?
I've been telling you.
Yeah. Nishasikia sikia mafitu, sisi ongea sote, lakini nishasikia tufitu tunye tunaweza tuma nitake kuuliza.
Juu namjua.
Why are you so convinced?
I'm convinced kwa sababu ni kitu ambaye nimeshuhudia ikifanyika. Siku moja tulikuwa Mombasa, tukaenda tukiwa watatu, tukaingia, nikienda kuswim, sikuwa najua kuswim, nikapoteza funguo chini ya maji, nikapoteza funguo huko chini ya maji.
Hmm? Moses.
Tukienda, huyo mwingine akaanza vita yenye hakuna. Guys, send roses. Akaanza vita yenye hakuna. Unajua tukifika katikati pale mahali coral reefs inakuanga, unajua alikuwa anataka kumweka ndani ya maji amuue.
Hiyo hii.
Eh? Nasema ukweli,
Amuue kwa nini? Na kama na si bibi yake anataka kumuua kwa nini?
kwa maji walikuwa kabisa, malikuwa wanataka kuuana kwa maji.
Walipigana.
Tukiwa deep end hivi mpaka wanashikana.
Washaipigana ukiona?
Mi si mara moja nakwambia, walikuwa wanakamatana, naambia wacha
Kwa hivyo hebu nitawakalisha chini niulize. Kwa hivyo hawa watu wawili kuna kwaga wanakuwaga na vita.
na wivu kama wameolewa nyumba moja, lakini huyu mrefu hana hiyo sana, huyu mwingine ndio malikuwa mako nayo. Wewe huwezi elewa. Ati hii ni jaba, fanya hivi, fanya hivi, chukua simu saa hii kama ni jaba, nikupatie namba ya huyo mrefu, muulize kama mlikuwa mnataka kuuana huko kwa maji.
I cannot, siwezi kutake rightly. I cannot take your word rightly. Nitauliza tu, I have a way of knowing.
Mimi ndio nilikuwa
Ah, watu wanaimba hapa Karuma, Karuma, Karuma ni nani? Sasa sisi tuko hapa tuko chai mama. Wewe na Karuma, kaa tu na Karuma yako hapo. Wewe tuko chai saa hizi. Hakuna mtu umeandika sasa.
hao wanawake wako ovulation wako na shida mingi sana.
Yes, okay. Wacha tu usimtukane, wacha nimwambie polepole mam.
Sasa unatuuliza
Hapa Githaiga ako kwa live yake, kwa TikTok yake, kwa data yake na anatumia simu yake. Wewe uko na TikTok yako, uko na simu yako, uko na bwana yako na uko na fare yako. Now, Githaiga is not obliged to do what you want. Neither are you obliged to do what I want. Mtu kwa lane yake. I'm an adult, you are an adult. Sikuli kwako, ukuli kwangu. Wehe shughuli. Thank you.
wewe, tuendelee,
Si unakuja kuandamana hapa kwa comment section ni kama mimi ni MP. Ehe.
tuendelee. Kipindi ya Roso nakwambia, manake mimi malikuwa manajua mtu alitextiwa wa kwanza ni huyu mrefu, ndiye alitextiwa na akaambiwa, mimi nataka kuweka on board, nataka tufanye collaboration, nataka tusaidie Wakenya.
Ehe, nakusikia vizuri sana.
Uliona nani ali end up kuwa na Roso? Jibu.
Huu mfupi ndiye alikuwa anapeleka vitu Mathare, anga sijui wapi mfupi eh. Maana anaenda children's home.
Akothee akapigia mrefu simu
Ehe.
akamwambia, mimi nataka ukue kwa event yangu na nitakaribisha ukuje na rafiki. Mrefu akakaribisha rafiki. Nani uliona akifanya hiyo kazi officially?
Ehe.
Because ulikuwa. Sasa funguka hapo, nimekushika.
Najaribu kukumbuka haraka sana because there was a lot of drama.
Umbwa hii wewe Akothee hata alikutag Facebook.
Wacha nikumbuke, nakumbuka na mimi nakuwaga na virusi, memory ni short. Wacha nikumbuke, nakumbuka si umesema story ya Kothe na nilikuwa hapo.
Hakuna, nakujua. Hakuna ruhusi usiekelee hapa.
So wacha nikumbuke vizuri sana because I remember hata hiyo siku ya Kothe sisi malilipiwa ticket tukiwa na huyu wa minister. Then tukaambiwa tuende. Si tuende na wote wawili. Haya, tukaenda na ule okay, tukaenda na marehemu.
Mlienda wote. Nani alikuwa kipaumbele? Uniambie.
Ngoja nikwambie sasa, mmoja wao alikuja one day later juu hakuwaga analipiwa ticket.
Huyu mfupi hakulipiwa ticket. Huyu wa minister akasema kama huyu mfupi haendi hata mimi siendi. Hapo ndio Akothee akasema basi lazima pia huyo mfupi aletewe ticket. Na hata tulimwacha Mombasa because si tulibukiwa tiketi ya kuenda na kurudi, but yeye hakuanga na ya kurudi, ikabidi abaki for like 2 days ndio apate tiketi ya kurudi. Enyewe hata yeye alibaki huko. Na akabaki, nikamwambia nitembee ya Rafi, na nilikuwa nimeacha ya Rafi kwa my hotel room, na akanishukulia akaniletea like after one week. Alibaki Mombasa. Kunaweza kuwa kuna maneno sikuweza kuona ukweli.
Nyamaza. Nikifunguka na hii ndoa itavunjika. Lakini hata yangu inavunjika kila wakati, acha tunivunje.
Funguka tu. Funguka ni ya wapi ndoa tusivunje sensitive.
Siku moja,
Kama wameoana kwa pete usivunje. Ehe.
kulikuwa na Baba Talisha,
Ehe.
malikuwa na my man, my man.
Roses, roses, drop in roses, drop roses. Nataka kuwanyamazisha kwanza hiyo shai. We, are you sure about this tea? Okay. Okay. Kama uko sure sawa, ehe. Hai.
Mimi na safu yenye najua. Mimi siwezi safu kitu jaba.
I know you know, but are you sure you want to say it?
Mimi acha ni
Ehe.
ama niruke. Unaonaje?
Wachana nayo. Wachana nayo for now. Wachana tu nayo.
Lakini mbona malitoa mimba?
Guy. Guy, Peter. Guy. Peter. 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 Peter, acha. Hey, mimi wacha ninyamaze. Sitaki kusacrificeiwa, acha ninyamaze. Thank you Mirotsi. Guy, wacha ninyamaze. Ongea kama utaongea, mimi siko. Mi bora guys, nipeni roses nipate unga. We ongea tu, bora si mimi.
Haya, nimeacha hiyo.
Mi si ya. Ehe.
Makawa na meno mbili, Peter Kioi. Makawa na MC mrefu na mfupi, na makalipiwa trip ya kwenda. Tulilipiwa na mtu anaitwa entrepreneur. Jamani, kama ulikuwa na mpenzi hiyo siku, kama ulikuwa kwa ndoa, ujue Kenya tulienda kufanya ni umalaya. Tulikuwa tunaleta wanawake.
Wachana na hizo. Wachana na
Hakuna kuruka. Kai.
Pita, wachana nazo tu. Wachana nazo. Hiyo unajua kama ndoa ni za watu wa kanisa, wachana nazo. Wachana nazo wachana tu nazo. Kwa watoto wao, kwa nini tuachane nazo? Hizo
Lakini mbona malitoa mimba? Swali ni
hiyo ya kutoa mimba, kama mtu alitoa mimba asemwe. Lakini kuna yenye sitaki upite, lakini ya kutoa mimba sema. Ya maraya sema.
lakini mbona umekataa?
Sitaki ubomoe nyumba watu wameestablish manyumba huku zikajengwa kujengwa alafu zibomolewe hivyo. Kama ni hizi za maraya wetu tunasema tu. Lakini hizi maboma za kanisa we. Sitaki.
Tap guys.
Unajua kesho wewe utakuwa huko kwa black sheep. Na watu watakutetea, watakugonga, watakukanyaga hawa wenye wanakutetea. Wataenda kukuongea kizungu hapo, ha? Watasema wewe ndio unakuwa na wivu. Ha? Watakutoa kwa nini? Kwa chama cha wazee. Hautaienda mahali. Heo. Hawa mama wanakupatia, wanataka utoke kwa bro code. Eh? Utakuwa unaenda hiyo unatakataa uende. Ukienda children's home wanaangalia na hivi, Kioi ameenda. Kioi ameenda.
Wow, usikule Children's Home.
We.
Guys, Children's Home ni mboka. Mkijua vitu tunafanyishwa huku nyuma, nyinyi ndio tutoe hizi unga za Children's Home. Ni mboka, ni familia zetu sisi tuna. Sisi ndio Children's Home, guys. Sisi ndio Children's Home. Wacha tulifunguke, acha niokoke leo. Wacha. Woi. Guys, kama unajua unachangaga because of Children's Home, ni sisi tu ndio Children's Home.
Githaiga bro you.
Mungu wangu. Sasa nimefanya nini? Githaiga umeniweka wapi? Githaiga umeniweka wapi?
Sema mimi si uga yangu na mwaga, ushainiona mimi nikishakisha children's home.
Si useme, si nyinyi ndio mnashangaga, funguka. Leo ni Sunday, Mungu atakusamehea. Confess and God will forgive you.
Hata huyu msichana wetu analia huku online akisema sijui atapeleka watoto wapi. Amechoka kutumika. Hata yeye amechoka, amechoka. Dada yangu kwenye justice for her, amechoka. Boosting global haileti target.
Yes, times 3.
Huyu Mwangaza,
Wako watu wa kuchanga waendelee kushaga. Hiyo na uwezi. Mimi nilisema mtu wa kuchanga acha atuchange tu ni pesa yake.
mimi nataka kuambia ndio mkijipata huko Githaiga ananishinda aje jini. Na mimi ndio mwenye chai. Mimi ndio mwenye chai. Na mnanigonga mimi mwenye chai kumanyoko simkae huko. Wewe nyinyi.
Hey.
Wetokeni ng'ombe nyinyi. Kwani mimi ndio mwenye chai na mnanikanyaga hapa na 138 si mjitafutie hiyo chai. Si mjitafutie.
We, Kei umeongea vitu zingine nikashtuka. Nimedhani we. Hata wewe nitakupigia simu after this.
Nakwambia Githaiga mimi tayari nilishachoma tu hii TikTok.
Unajua umechoma.
Nilishachoma.
Lakini we hii ya manini sawa, lakini ingine hapana.
Kuna kitu, kuna mahali msipost, kuna kitu msirecord please.
Wayuko huku, hawezi kuwa huku, sijaona Ankus.
Nawaomba.
Ankus na mwingine anaitwa TikTok hii sijawaona na TikTok red.
Anukush ameuawa na Mwiti. Umeona Mwiti amempiga risasi. Haya, unajua Mwiti, nikiongea hii pia ndachoma.
Ah, ongea hiyo choma tu kama ni Mwiti, ongea. Mwiti ananga shida, ananga makoro hawezi feel.
Unaenda rorashua ya Mwiti. Congratulations Mwiti.
Ameolewa. Hi Jauka Modho. Thank you. Amepata mtu. You know this is personal.
Ni baba ya
Eh?
Mwiti alipata mtu ana manaoa, tunaenda kama ya Mashiri. Tofauti ya Mashiri ni kwamba yeye ndiye atajiita babe, lakini Mwiti ataitwa babe. Shida ni hapo kwa sehemu za siri. Sija confirm bado because picha nilitumiwa.
Zinafanana. Zinafanana. Kasi zinafanana ina shida, ni kawaida.
Sitaki.
Ai, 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 ai. Ai. Eh? Zinafanana kasi zinafanana is okay. It's wrong. Hii dunia.
Unasikia ile wimbo inasema yote yawezekana.
Yote yawezekana eh. Sasa utafanya nini?
Yote yawezekana kwa imani. Mimi mpaka saa hii umesikia kitu nimeongea kweli?
Umesema hapo kuna shida hapo kwa sehemu ya siri, inauliza kama zinafanana. Kama zinafanana it's okay.
Kamanda akiamka nikanyage ukwe lawyer please.
Hata ukanyaga tu ule hata anaga ubaya, hata ukanyaga tu kawaida. Ehe. Nitajua kama ni ukweli. Kulingana na feedback yake nitajua kama ni ukweli. Ah. Wacha aolewe. Ametesa hata alafu ni vizuri atoke toke kwa jam atufungulie njia.
Lakini kama kuna kitu hii inakuhusu,
Sema tu acha inihusu.
kama kuna kitu inauma huyo mtu, ni wakati wewe ulimvunja moyo, wakati ulimwangamiza, ulisambaratisha moyo wake, na ulikuwa kipenzi, ulikula block miaka ngapi? Hebu niambie, ndio nataka urudi tena huko. Ongea, ongea, ongea. Nataka useme, nataka useme, nataka useme sasa.
Basi siblokiwi. Niblokiwi tena juu yako. Never. Hebu ongea mbwa hii. Hebu ongea tena mbwa hii. We.
Nataka urudi huko.
We. No weapon formed against me is working.
Guys,
We.
I'm telling you something. I'm telling you, kama kuna kitu iliuma huyo mtu ni hiyo. Alikuwa mpaka akazeeka akapata wifi na Spotify huko kwa uso. Kila siku. Najua hii ni ndoa ilienda mrama.
Hii ni ndoa ilienda mrama hii.
Ile mimi niliheartbreakiwa.
Lakini wewe ndio ulimpatia heartbreak juu. Hata tulikuwa tunaenda naye club. Anakutusi hata akilewa tu. Anakutusi bila hata wewe kukua hapo. Yeye nikajua hapa.
Tushaishikwa kwa baa. Tushaishikwa kwa baa juu ya kupigana. Nakumbuka ule mpaka bouncer akauliza nini mbaya na nyinyi? Kila weekend mnapigananga tu. Mpaka tukashikwa.
Lakini mlikuwa mnaulizana nini? Mlikuwa mnaulizana nini? Heri kuje.
Aki nisirudi blocking. Amenikumbusha mbali sana. Anyway, moving on. Aviko thuma. Ameenda kojoa. That's a nice one. Haya, ako wapi huyo msee? Ako wapi huyo msee? Kuna msee alikuwa anatafuta attention sana comment section. Ako wapi? Where is that Kenya finest? Mwanaume saisi hapa ni wamama wako hapa, wanaume wanasoma gazeti. Wewe uko hapa unaandika like a fool comment section, unashinda ukicopy paste. Na ni mwanaume mzima.
Anasema nini?
Ni huyu anashinda hapa Kaluma boy, Kaluma, na ni mwanaume mzima ako na ndefu. Wanaume wanasoma gazeti huko. Wewe nini unafanya hapa? Ende ukatengeneza watoto. Useless. Setani na unafaa. We, kako wapi au kamse? Egaka dakona. Washa nikatume Shakahora, nilikuwa nataka kwanza nikaambie ndio haka. Shakahora
Sasa siku moja nakumbuka ulisababisha mambo yakafanyika.
bro, atanaitwa Johnny. Johnny Hanaga. Na unanifollow na level 3.
Guys, send roses now. Sasa nakumbuka uliwahi kwa
Washa ni block huyu kwanza, block confirm ehe.
no.
Ehe, tuendelee.
13 people to send roses. Nakumbuka siku moja.
Ehe.
Wacha kwenda, wacha kwenda. Kuja kaa hapo.
Natoa makamasi, natafuta t-shirt ya kutoa makamasi sikioni.
Ni masaa yako. Ni masaa yako. Kaa hapo.
Lakini abe jana t-shirt ya kumira. Nakuja saa hii dakika moja.
Yakazi eno. Times 2, guys, times 2. Make a win now. I have guys, hebu niangusheni hizi. Hizi ni 10 wins zako huko. Hebu angusheni zote.
Ati ndio huyu mimi narudi bio.
Kuja wanake bibi yako alileta vurugu kwa club. Bibi yako alileta vurugu kwa club.
Unaona kwenye niko na homa mingi, alafu watu wananiambia niende huko kuna vumbi, sijui nifanye nini.
Manyota.
Mimi nikiwa na homa nani anasaidia? Hawa meda hawana virusi, mimi nalea.
Dada.
Ehe.
Oh, ngoja. Unajua nilikuwa na appointment na Murage
Murage wa mafanisha.
na nimesahau. Hivyo ndio pesa imenipita.
Ulikuwa kwa ambassador wa kutusia fiti.
Si nitawauzia tu. Ile kitu mimi kama Koro ni ambassador wa kuuza kinembe ya mke wake. What is not possible in this world?
Na uliza ulikuwa ukutana na Murage afanye nini?
Tukunywe tukashai tukiongea.
Oh. Ege mi lakini anarudi. Alienda gemi na kina Ehe.
Umesikia? Habakuku na yeye anasemaje?
Habakuku alirudi Facebook jana juzi. Alikuwa ameenda ametake break ya whole month, nimemiss.
Nilimuona
Eh?
hata uteka break ya 20 months na utapatana na Githaiga tena tu hapa. Si afadhali ukae tu ukanyage mpaka hadi.
Nilikuwa nimemiss, nilitoka na shangaa tutamaliza mwaka aje bila Habakuk. Amekuja kutufugia mwaka. Hii mwaka ni yake, lazima atafuga. You wait and see. Lazima ule sijui kama anakwanga amefuatwa na nini. Hako na contract ya this year.
Niliona mtu amekuja kwa inbox yako nikashangaa, kwani Habakuku ameanza kutengeneza sudu? Ati
Habakuku. Unajua Habakuku wewe alikulipaga pesa ile siku ya Tirisa wewe. Unajua uconfessingi, unaambiaga ulikuwa umelipwa 50. Unajua najua.
kama aya, wacha niseme tena usikie. Nilisema ilikuwa hivi. Ilikuwa asubuhi. Nimemaliza ngono nikapigiwa simu. Nikapigiwa simu, nikaambiwa, "Hello, tunataka ukuje." Mwenye alinipigia ni nani? Mwenye alinipigia Banyari.
Kanyari.
Na alikuwa amekupigia wewe almost 20 missed calls.
Nilikataa kuchukua, aliniambia niende, nikaona hapa ni ukora, nikakataa kuchukua simu zake, akakupigia simu.
Wacha nikwambie ndugu yangu, oh, dada yangu. Wacha nikwambie dada yangu.
Zote ni pamoja, no gwike kio, usinione mimi si kiwete, naweza kufanya maneno ushagae. Naweza kukunja uniite dadi.
Mimi huwezi kwa sababu si ifiki hapo.
Ehe. Okere na ilima sisimo iko hapo kama mali safi yoke na venye umekauka.
Sikiza. Milango mawe.
Dada naro usijifanye kama huna hiyo simu, dada yangu ke.
Umbavu wewe.
Hebu nipe nikuonyeshe.
Umanyoko wewe. Sasa umbwa.
Nipe nikuonyeshe kwanza, unajua yako is nini? Ehe. Wewe ukicompare, wewe jicompare na ucompare mali safi.
Umanyoko wewe. Sasa
Who has better? Ehe.
sikiza wewe umalaya. Sasa nikapigia na Kanyari.
Thank you man.
Kanyari akaniambia, thank you so much guys. Kanyari akaniambia kuja. Nikafika. Hiyo siku niliwekewa ulinzi.
Ukaenda kwa kanisa.
Nikafika. Naye mimi ni yule mzee. Nikaamua juu najua watachukua hii simu ndio tusirekodi. Nikaenda na kale ka kifaa. Unakajua? Nikaweka hapa. Kakuwa hapa. Sasa Bakuka akaniambia, habari yako? Mimi ndio naitwa Korabu. Nikamwambia nakujua. Wewe ni wa Lions. Wewe ni, nikamwambia tukae chini. Nikaletewa nini kashai hapo, nikasema mimi sitaki chai, nataka soda ya kujifungulia. Unajua chai ya kukunywa tu hivi iko kwa kikombe ni hatari.
Utawekewa kamshere, eh.
Nikaamua mimi nataka yangu nifungue na meno yangu pia. Nikafungua. Lakini mimi naaminiki Kanyari. Na nataka kukuambia kitu moja Githaiga. Hakuna pesa mzuri na mbaya. Wakisema it's bad money, take the money and watch.
Hakuna pesa baya, pesa ni pesa.
Wewe watch.
Mimi nashukuaga umaraya. Na naenda kanisa, ehe.
Sasa sorry na Kanyari ni mtu mjanja sana. Juu hiyo siku hakuongea, ni Habakuku alijiongea. Nikamwambia juu hapa kuna watu wengi, twende nje. Unajua ukitaka kukanyaga mtu mwambie kwanza I will protect you.
Muongelee.
Nikamwambia hapa kuna wengi, story itatoka nje. Lakini mwenye kutoa story nje ndiye anakutoa nje. Nikamtoa
Ewe ajili na nani?
nikamtoa akaniambia, na tafadhali ndugu yangu, hii kwa siri yetu wawili tu. Nikamwambia unajua TikTok trends hiyo siku nilikutumia kama mboka. Nikamwambia unajua kuna watu kama TikTok trends, Kush, kuna watu kama kina TikTok drama wamepost.
Lazima tuarushe ka kitu. Atoe.
Na huyo TikTok drama mwenye anakuwaka kwa kapunyi, mwambieni TikTok drama, sisi na yeye tunakuaga mboka. Mimi na TikTok drama tuko inbox hivi. Sawa? Juu unajua kuna mtu alikuwa amedanganya na date gifter mkubwa. Bwana ya TikTok drama anakuaga ni governor mchina of Wales.
He. He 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 he. Huyo ni TikTok drama ule wa Kapunye.
Ai wakwa.
Huyo anatoaga makomenti yangu huko namuonaga. Haya. Kumbe ako na msee gifter. Twende naro. Nawaambiaga kila mtu ajishikie mtu wake wa Amerika msiki yake.
Kai.
Tuendelee nayo ikimwagika hayasoleki.
Nasema hivi mtu nyamaza wewe, niokolee kwa hii. Niokoe kwa sababu nikisota uanga mtu ananiokolea kwanza ni gavana mchina.
Haina shida, hata anafurahia ya kwamba watu wajue mali ni yake, no problem. Twende naro, endelea.
Sasa
Ukapigia ukamwambia ukaambia Habakuk akina Angushwa huko nje.
twende nje.
Ehe.
Huku kuna TikTok drama, TikTok trends, wamekurekod na watapost kila mahali.
Ehe.
Nikamwambia, akaniambia, nikamwambia ndawalipa. Na sikuwa naenda kulipa. Hakuna mtu nilikuwa nalipa.
Derive TikTok. Ni chat tu, nitumie tu message eh.
Ehe. Lazima ningeshukua hiyo simu ni ya UK.
Habakuku tukaelewana, malipo ni 100,000 alafu video zitatolewa.
Ehe. Ehe.
Sasa mimi nakwanga blogger mmoja. I am one of your bloggers here. Najipostingi hata tu. Sasa hiyo hiyo tulikuwa tunaongea na Karago, nikapost video yake. Tulikuwa tunaongea tu na yeye nikapost. Alafu nikamwambia, ona. Unaona hata hii?
Eh.
Wacha nimwambie atoe. Nikajichat. Ndio hiyo 50 itoke haikuwa rahisi. Nikajiambia.
Akakutumia 50.
Nikajiandikia, nikajiandikia, nikajiambia nitoe hiyo video. Alafu nikasema sawa mkuu. Nikajireplyia. Na nikatoa, akasema haya. Oh, Nema. Kwa utashikwa 50 kwanza.
Eh.
Siwaloi, thank you. Thank you so much. Hey, at the end of the day wameangusha win zote 20.
Ukapewa 50 na ukapewa gari. Mambo ya gari nayo, gari ilikuwa ya nini?
Tunaenda
Juu ulipewa gari na akina Habakuk.
hatuendi hiyo direction. Hatuendi hiyo direction, tunaenda hii ya. Mimi sinanga gari guys. Hiyo anasema ni yake.
Ulikuwa umepewa gari na akina Habakuk.
Guys, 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 hiyo anasema ni yake guys.
We. Eh. We, na gari 50.
Hiyo guys.
Ukuje unyamazishe story ya Trisa TikTok. Unadhani sikumbuki? Na sinakumbuka, si tuliongea mpaka na Habakuk na akaniambia ulikuwa umepatiwa gari na ya mafuta ngiri 50. Unyamazishe story za Trisa TikTok. We, nakumbuka sana. Times 3. Mboka zinakuwa kwa hii app. Mboka ziko kwa hii app. Hey, international mbokas.
Guys. Tutoke kwa Habakuku.
Ehe, tumetoka kwa Habakuku.
Kwa nini Cindy jana alibebwa?
Cindy alibebwa na nani? Kwanza Cindy anakuwaga na tabia mbaya. Unajua saa ingine mtu akienda kwa wenyewe aseme hapagi laini na watu wa village. Kulienda aje akakunywa pombe, ehe.
Ni mimi nilifanya makosa nikampatia, nikamwambia kwa, aliniambia nilikuwa namuongelesha kwa masikio. I think hiyo ilifanya girlfriend yangu akaniblock.
Girlfriend yako ni mgani sasa? Tu uko na mwingine?
Kama uko nyuma kaa huko huko. Sasa nikamuongelesha kwa masikio.
Ehe. Roses, somebody roses, one rose each.
14 roses guys. Sasa nikaenda kwa meza ya Cindy. Ulimkiss kwa mkono na cheek. Oh, mkono hivi. It's very normal. Bora siku mkiss mdomo hapa.
Tell us episode of Cindy. Cindy alifanya nini after kulewa jana?
Haya.
Two roses.
Cindy. Mimi nashukuru Mungu. Najua Mungu alinipatia vitu za maana kama akili. Cindy aliniambia anataka Robertson wine. Sasa yeye alikuwa anakunywa hiyo wine. Nikamwambia there is nothing expensive to my sister. I will give you. But first maliza hii na ukule. Akakuwa anakula kuku. Haya. Nikaenda kwa meza ya Nelly Noel. Nikachukua pombe nikajiwekea. Ilikuwa ni EDD. Hiyo ilikuwa ni hii black label. Nikajiwekea mingi. Nikakunywa, nikaenda nikakuta Cindy. Nikamwambia hii ni wine pia. Akasema kweli? Kakunywa. Nikamwambia ongeza wine. Wine yako inakuja saa hii. Na nikaitisha, lakini kakaa kwa meza yangu. Kili sasa mimi nakunywa ya wenyewe alafu mimi nanunua Robertson wine. Tukaendelea kukunywa, kukula, kukula, tukaitisha kuku. Thank you. Tukaitisha kukula kuku nini hapa na pale. Nikaongezea Cindy tena ile black label. Hakukaa 15 minutes, nikaanza kusikia akisema vile ako na pesa. Kaanza kuambia mwenzake hapa, unanijua mimi vile. Nikajua hapa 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 ameshika sasa hapa penyewe.
Na alidrive acha akaenda nyumbani.
Hapa sasa. Udrive gani wewe? Muulize kama hata thank you. Muulize hata kama aliweza kujiinua hata ali kwa bar unaambiwaga welcome, lakini kwenda Hauambiwangi bye.
Au jitoi eh.
Ajui, anajua vile aliingia lakini kwenda ajui. Na alipiga chini akazima.
Yawa.
Na mimi nikaambia Mungu, thank you Lord, nimesave wine.
Najua Cindy anakunywanga anaanguka chini.
Nikamuinua.
Na hiyo najua. Najua anakunywanga anaanguka. Ile siku ingine si alianguka kwa stairs za Ox kutoka juu hadi chini, akakaa kama mtu amekuwa kwa mchanga, amelala kwa mchanga.
Iko siku ingine Cindy alikuwa ananikatianga, ananipigia simu. Alama hapa.
Siku ingine alikwama anashika Ndegwa, anakwama na Ndegwa kwa anataka kumshika Mboro. Mpaka Ndegwa anataka kuhama bar. Tumeenda kwa bar tunakunywa tuna watch ball. Cindy anaanguka anashika hivi anataka hiyo na anataka mabrother za Ndegwa yote.
Thank you, Samalawi.
Hadi Ndegwa wanataka kutoroka kwa bar.
Yeah, I've got a new moderator.
Sinamjua nyege zinakuanga hivi mbele.
Sasa wewe unasema hivyo.
Eh,
Na tafadhali usiambie Cindy, hii ni siri.
Samwambia.
Sasa siku moja aliniita. Ilikuwa ni tukaenda Greenspan, kulikuwa na function.
Eh,
Akaniambia, Peter Kioi, unajua mimi natakanga na kutakanga mara moja tu. Nikamwambia no problem. So tukaenda kwa bar.
eh.
Na kila tukipatana kwa bar tunapatana na Nelly Noel. Nelly Noel ndiye akaenda akanipatia chai ya kapunye. Sister akanipatia chai ya kapunye. Tukaanza kukunywa, nikanunulia Cindy kwa na sita. Alipolewa, alinishika akavuta hivi. Karibu niende bila bidhaa. Hey, nikamwambia hey, hey, hey. Na akaniambia unajua leo nimekuja bila panti. Hapo ndio nilitoroka.
Kwa nini ulikataa? Kwa nini ulikataa?
Hata wewe.
Wewe venye nakujua unaweza kataa.
Niambie mwanamke mmoja hapa mwenye.
Umeweka baka Kawira kwa lodging. Wewe unaweza kataa.
Mimi Kawira akwa kwa lodging, alala kwangu.
He.
Si kwa lodging.
Ehe.
Kwangu. Hakukuliwa. Kwangu. Kwa kitanda yenye nilikuwa nimepatia Pamela Aili. Na yeye nikampea masufuria ya kuanza maisha.
Ehe. Mimi nasemaga ulimkobolea lodging.
Nyenjema.
That was the story.
No. No, it was not a lodging. Kwa hapa Pearl Heights Utawala. Door number B4.
Alikaa siku ngapi?
Kwa masiku ndio sitasema, lakini alikaa usiku moja.
Okay. Sita nini sana sita confess kama
Siku I saw siwezi haribia Kawira jina. Siwezi haribia Kawira jina niseme nilala na tukafungwa. No.
amukuguzana na nani na huyu wa Obidanidera kugusana kwanza.
Kuguzana. Obidandela ni mgani tena?
Obidandera hawa, na Kawira. Kuna siku mlikuwa mmeenda mahali.
Iko siku tulikuwa hapa. Iko siku tulikuwa hapa.
Sinajua mlikuwa mmeenda. What happened that night pia? Mimi kuna naekanga hizi mavitu nitauliza tu siku moja.
Sasa what happened? Kama kuna wakati mimi nakuanga available. Ni kama umemention pombe, nitakuja. Obidandela akaniambia leo nina perform. Obidandela akiwa na events kila mahali ananiitanga. Aliacha kuniita siku moja nilienda, ndio, narudi kwa hiyo story, lakini ile siku Obidandela aliacha kuniita ni siku aliniita nikiwa na ule ex wangu anaitwa Heli Babes. Sawa. Hiyo siku ndio nilienda nikapata club kwa empty, alafu Obidandela ako na mic akasema, guys, welcome Peter Kioi in the building. Nikaona tuko tu watu kama watano. Mimi na ma waitress. Ananiambia nini? Nikamwambia wewe toka hapa, hizi event zako za matakataka sitaki tena. Ilikuwa hapa Imara Mall. Sasa hapo kwa Kawira hiyo siku alituita, tulienda hapa 75, kuna club iko hapa 75. Sawa. Hapa. Kaenda hapo tukakutana na Obinadela, tuka reserve meza vizuri, tukanunua JD na nini.
Initially mimi ndio niliita Kawera. Lakini Obinna akaninyang'anya.
Ehe.
Na nikakubali kwa wanaume kuna kunyang'anya.
Alikutoa Kawira.
Hata unaona.
Najua hiyo najua mtu aliniambia Obidan na Kawira kuna venye, lakini sijui, lakini mwenye aliniambia siwezi mshuku. Ni kama wewe uniambie udako alafu nikatae.
Juzi Kawera iko ametoka cell.
Siwezi.
Juzi Kawera iko ametoka cell. Si mlikuwa mmesema ako jela?
Eh.
Yeah. Dadi. Nikisema hii.
Hakuwa jela mpaka tukaenda kumtafuta Central na wewe, na ulikuwa unapenda Kawira mpaka unanipandisha pikipiki town. Ati twende tukatoe Kawira. Aki Kioi. Unajua je mjuagi behind the scenes. Kwa hiyo ananipandisha nduthi town mzima. Ati tumeenda kutoa Kawira, tunazunguka police stations. Naambia Kioi twende ni nyumbani sasa. Hataki kwenda nyumbani, hataki kwenda kama hajajua kwenye Kawira yako. Yawa. Hey, hey.
Wewe hujui nikupatie Genesis yangu na Kawera. Ilikuwa hivi sasa. Senje ule wa Gulf. Tulikuwa tuna date. Naita na baby hapa pale. Sasa Senje akatengeneza video.
Seje, huyu Seje wa Garf, huyu alikuwaga, ndio maana alikuwaga anasema atakubaia JD kila saa. Hennessy.
Senje hauwezi hata kukuwa na shida gani. Hata kuna siku nilikopanga hiyo doo ya jamaa mwingine hapa 30,000 na sikuwahi lipa juu nilikosa.
Alikuwaga anasema kwa videos, hata mimi alinipromise atanibaia Hennessy yako inibaia. Lakini ngoja ulikuwa una
Wewe alikupromise, ngoja, wewe alikupromise. Mimi alikuwa ananitumia monthly.
JD.
Hata saa hii nipatikane na skendo gani?
So guys, nendeni muangalie Seje wa Gulf. Najua mumjue, nendeni mtafute Seje wa Gulf.
Ela angalia page yote ya Senje ya Gulf.
Muone ex wa Kioi.
Akinimiss ananitaja.
Ehe, alikuwa anakutumia how much? Alikuwa anakutumia how much?
Haiko inashuka 10.
Ah, hiyo ni msuli wa Gulf, hiyo amejaribu.
Sasa nasikiza sasa hapo nakwambia. Senje mimi na Senje ni mabeshte sasa, si ndio? Na hauwezi kunikanyanga, na akipata mahali na kanyangwa hawezi post. Ni kama TikTok drama. Umeona TikTok drama kuna mahali amelichamba. Uanga ananiblock kakapunye, lakini yeye mwenyewe hawezi ni block. Sasa hakuwa ananunua penzi. Senje siku moja akatengeneza video akasema huyu kijana anaitwa Kioi, na anasema hivyo akiwa anajua tunajuana. Nataka kumnunulia nini? JD.
Okay, Alexis.
Akani thank you so much guys, thank you so much Malumu, thank you so much. God bless you. God bless everyone that is gifting me.
Na Kioi ametushinda game tatu guys, tumtoe hii alafu mimi nataka kutoka ikifika by saa 8. Nicheze game 4, nakimbia mahali nilimiss ya asubuhi, sasa nilimiss jioni.
Haya. Sasa nakupatia, hakuna pahali unakimbia, ni unashuka tu withdraw coins ukae kwa nyumba.
Naenda Kangemi. Ah, nakimbia pale Kangemi. Sasa iko haja gani nishuke? Singekaa tu hapa basi niendelee kuziokota. Kwani ningekuwa mjinga?
Haya, sasa Senje akaanza video.
Eh.
Kawera akaja akakomenda hapo chini. Akasema pia mimi nataka kumuongezea. Akani text akaniambia, hi bro, I also want to buy you nini? Ka shopping. Nikampea namba. Mimi sinanga oh, nikampea namba. Akanitumia 5K.
Wow.
Kunitumia 5K. Sijui ni attention sikupeana. You after that nilitusiwa. Lakini alipokuja Kenya kutoka Lebanon alianza kusumbuka. Na mimi bado ndio nilimleta tena kwa line. Alipojieka nikamwambia kuja tukusaidie, na bado tulimsaidia. Lakini yeye hajuangi, akumbukangi hizo. Anakumbuka tu Mwiti. Na Mwiti ako na harusi na huku Kawera amemwoa kwa akili. Ile kitu sielewi.
Kawira unajua alikuwa anadhani ni mtu wake na nadhani hivyo kwa kichwa yake.
Yeah, Kawera thinks that Mwiti ni wake. Na Mwiti thinks someone else ni wake na si wake. Mwiti atakupea siri.
Mtu ana kazi ya Kawira hata ananga hata akwangi huko. Kawira tu ni wazimu. Ni wazimu tu.
Wanawake comment section. Kama unajua M-Pesa ngoja, nimeambia no, mimi nataka mtu mwenye anataka kuniomba hapa anidai ahakikishe kuna message yake ya M-Pesa kwa simu yangu.
Wanawake sijui wanakuanga aje. Wana force kitu ingine hata.
Kama hakuna, utume evidence hata ya 100 bob hivi na uniombe nitakupea. Wewe hutaki kunipea, unataka nikupee wewe. Hawa watu wanakuanga aje Githaiga?
Kuna yangu ya jana, tuma screenshot kwa TikTok message yangu. Ya njano. Wewe kwani bwana ameanza kukusumbua?
Hapana, nataka kukimbia somewhere, naangalia kama wamestart.
Na ushuke ukimbie.
Wewe tuendelee, tunaweza endelea game ama moja nishuke. Aki, sina ubaya, niko tu sawa.
Tunaweza ya tunaweza hii na moja ya mwisho, hakuna shida.
Unaona venye nimepigiwa simu moja nikakuwa distracted, eh?
Hata mimi you know me, I'm not into this mpoka thing ya gaming kila saa.
No, it's a good thing. It's give you money. It's good. It's Mboka is good, my brother.
Mimi nilikununulia bed. That time nilikuwa najiita Viki. Gabriela, ni wewe? Unajua hivyo? Ni wewe?
Nimedhani nilikuwa nasema.
Ah, ni wewe? Oh, ah, oh. Na mimi uliponunulia Juni zawadi, ilipofika siku ya ku-upgrade nilipatia mtu. God bless you. Nakumbuka ilikuwa 30K. Right? Na kila siku nakuombeaga Mungu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.